Omary Mashauna, ukiwa ni mmoja ya viongozi waandamizi wa KenGold, alama moja si haba, lakini katika uwanja wa nyumbani tunasema sio matokeo mazuri na sio mwendelezo mzuri.
Ndio.
Matokeo ya mchezo leo umeyapokeaje na mchezo kwa ujumla umeuonaje?
Mchezo uko vizuri na nimepokea vizuri matokeo. Mchezo ndio ligi ilivyo, ligi ni ngumu. Pamba jana amefungwa, sisi leo tumetoa draw. Ndio naangalia sasa kipimo cha ligi. Ligi ni ngumu, ligi kweli ni ya sita, imebadilika. Nachowaomba wadau na washabiki, tusinyoshiane vidole. Tukinyoshiana vidole hatutafika. Sisi wote wanachunya, hamna mtu wa kumnyoshia vidole. Nachoomba tushikamane, tuangalie tatizo liko wapi. Kunyoshiana vidole sio tatizo, tatizo tuangalie liko wapi. Tunaponyoshiana vidole, timu haiendi, timu ni ya Chunya, ikishuka ni ya kwetu, ikipanda ni ya kwetu. Nachoshukuru kuna wadhamini ambao ni Francis Maganga GSM, anashiriki sana sana na sisi kwa upande wowote ule, pamoja na Godi Mbaba anajiita GM, wako bega kwa bega, hata timu ikifungwa wako bega kwa bega. Tunawashukuru sana, na wengine wadau waige mfano wa namna hiyo, sio tunyoshiane vidole. Tukinyoshiana vidole Chunya haiendi. Chunya ndio timu yetu na ndio tumeanza kupanda.
Mabadiliko ya benchi la ufundi yameanza kuonesha mwanga kiasi gani katika kikosi cha KenGold?
Yameanza kuonyesha mwanga mzuri, na nachowaomba benchi la ufundi watulie na wachezaji vizuri, wasiwaweke kwenye pressure, wacheze, waangalie, wawalinde, wawaweke kwenye hamasa nzuri. Na la pili nachoomba hawa benchi la ufundi, hawa benchi la ufundi, usajili tunaenda kufanya sasa hivi raundi ya pili ni mkubwa. Kwa hiyo matumaini ya washabiki na wadau waangalie usajili, usajili unaenda kufanyika ni mkubwa. Tulishakosea. Bosi amesema alishakosea kwenye kusajili. Sasa hizi usajili tumetenga hela nyingi sana, usajili utakuwa mkubwa. Tunachoomba, tunaomba tuwashabiki tusinyoshiane mikono. Tunaponyoshiana mikono sio kazi nzuri, ni kazi ni ya kwetu wenyewe Chunya.
Umetisha.